A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya amiral mu'minin. Sallallahu alayki ya Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Sallallahu alayka ya Hasan al-Mujtaba. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Ma khaba man tamassaka bikum wa amina man laja'a waltaja ilaykum. Faya laitana ya laitana kunna ma'akum sadati fanafuza wallahi fawzan azima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Qala Allahu fi muhkami kitabih, bismillahir rahmanir rahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Leo usiku huu wa tisa ndi usiku wa Ali al-Akbar, Ali ambaye ni mwanawe Imam Hussein alayhi salam. Yeye kwa kauli kadhaa zinasema ya kwamba yeye ndiye aliyekuwa Ali mkubwa kuliko ndugu yake Ali, Imam Ali Zainul Abidin, na zingine kauli zinasema la, Ali Zainul Abidin ndiye aliyekuwa mkubwa. Almuhim ni kwamba yeye alikuwa ni Ali na wanawe Imam Ali, Imam Hussein alayhi salam walipatiwa wengi wao jina la Ali alayhi Ali, na aliwatofautisha kwa sifa zao, ima Ali Zainul Abidin au Ali Akbar au Ali Asghar. Na kufatana na wengine Ali Zainul Abidin ndio alikuwa akiitwa Ali al-Awsat, yani wakati wa pili ambaye alikuwa yupo. Sasa leo siku ya kumkumbuka katika vikao vyote katika au vikao vingi katika vikao vya Mashia hasa nchi za Kiarabu na hasa Iraq, leo ndio siku wanamkumbuka, na ni siku ambayo ni muhimu na hupatiwa mambo ambayo yanahusiana naye na mambo ambayo yanahusiana na mazungumzo yake pia aliyozungumza na visa vilivyotokea vinavyohusiana naye. Sisi tutazungumza kuhusiana na hii aya ambayo tumezungumza. Aya hii inazungumza kuhusu mauti. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Alafu aya inaendelea, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na hakika bila shaka mtalipo malipo yenu, ujira wenu, yawmal qiyama, siku ya kiyama. Malipo yenu ya mambo ambayo mmefanya yatakuwa siku ya kiyama. Faman zuhziha anin nar, basi mtu yule ambaye ataepushwa na moto, wa udkhila aljanna, na kuingizwa pepo, faqad faz, basi huyo ndiyo yule ambaye amefuzu. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na si kitu kingine maisha na uhai ya maisha ya dunia si kitu kingine illa mataa, yani ni starehe, alghurur, mstarehe za kughuri mtu. Maisha mazuri ni huko, innama al-akhira la hiya alhayawan, hakika huko akhira ndio kuna uhai hasa. Huku duniani huwezi kufananisha uhai wa huku na uhai wa kule. Sasa mazungumzo ni kuhusu mauti. Ni vizuri kujikumbusha kuhusu mauti, na siku hizi hasa kitu kikubwa ambacho kinaduru katika mazungumzo yetu yote ambayo tunayazungumza kutoka mwanzo wa Muharram mpaka kufikia Ashura na baada ya Ashura, kitu kikubwa ni mauti, na hicho ndicho kimetukusanya na yale ambayo yalitokea yakafikisha kusababisha Imam Hussein kufa. Ndiyo kufa kwake kulikuwa kufa kwa shahidi. Sasa lakini muhimu ni kwamba yanayopita yaliyoko katika siku hizi ni mauti, na hayo ndiyo ambayo tunafaa kukumbuka. Ni siku za kukumbuka mauti ili turudi kwa Mola wetu. Mwenyezi Mungu pia anasema katika Qur'an, idha jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Maisha yetu yana mwisho. Inapokuja ajali yao, idha jaa ajaluhum, yani kifo chao kinawafikia wakati wao unapofika, fala yastaakhiruna sa'atan, hawawezi kuchelewa hata kidogo, saa moja, dakika moja, sekunde moja, wala yastaqdimun, na hawezi kutangulia wakati ule, yani mtu hawezi kutoka kabla ya wakati wake kufika. Na ni kitu ambacho sisi sote tunajua kwamba kila mtu lazima atafariki, lakini hakika ya mauti ni nini? Na kwa nini watu huwa wanaogopa mauti? Na mauti kwa muumini yakoje? Mauti kwa kafiri yakoje? Kuna wengine tunaona wanakufa kwa hali mbaya. Hizi hali kwa nini wanakuwa na hali tofauti tofauti? Kuna mwingine hufa akiwa anacheka. Hizi hali kwa nini mtu anakuwa katika hali hizi? Tuangalie hadithi tukufu. Kuna hadithi chungu nzima ambazo zinazungumzia hali hii ili tuweze kukaa na kukumbuka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema udhkuru hadimul ladhat wa mufarriqul jamaat, kumbukeni nini au mjikumbushe nini? Hadimul ladhat, kitu ambacho huwa kinavunja ladha. Wewe ulikuwa katika starehe, unakula raha zako, ladha unapata, basi kifo kinapokuja kinakata hizo starehe na ladha zote ulizopata, ulizokuwa nazo. Leo ulikuwa ukicheka, mara kifo kikitokezea, kila mtu sura zinabadilika, ladha inaondoka, raha inaondoka, chakula hakiliki tena, usingizi haupatikani tena. Wa mufarriqul jamaat, watu walikuwa na umoja, wako pamoja, lakini kifo kikija kinawatenganisha. Sasa kumbukeni, jikumbusheni. Imam Ali alayhi salam anasema ya kwamba rahimallahu imra'an a'adda li nafsihi wasta'adda lirasmihi wa alima min aina wa fi aina wa ila aina. Anasema Mwenyezi Mungu amrehemu mtu ambaye ametayarisha, amejiandaa nafsi yake, aadda li nafsi, ameiandaa, amejiandaa kwa ajili ya nafsi yake, wastaadda lirasmi, na ameandaa, amejiandaa kwa ajili ya kaburi lake, mahali ambapo atawekwa, amejiandaa kwa ajili ya siku hiyo ambayo atakapoingia kwenye kaburi lake. Wastaadda lirasmi wa alima min aina, alafu kisha akajua min aina wa fi aina wa ila aina, na akawa ana uzingativu wa jambo hili ya kwamba ametoka wapi, yuko wapi na anaelekea wapi. Hili ni jambo ambalo ni muhimu, mtu anatakana kuwa siku zote anajua alitoka wapi, yuko wapi na anaelekea wapi. Hata ingawa sisi binadamu kutokana na shughuli tunazokuwa nazo duniani, Na raha tunazopata duniani, ladha tunazopata duniani, hujisahau ya kwamba tumetoka wapi na usahau ya kwamba tuko wapi, na pia usahau ya kwamba tunaelekea wapi. Hili ni jambo muhimu, kwa sababu ukijua umetoka wapi utajua uko wapi, kwa sababu ya kabla na ya sasa hivi vina uhusiano, havitengani. Na cha sasa hivi ndicho kinakuendalia cha huko mbele. Ukijua uko wapi, uko katika hali gani, utajua utajiandaa kwa ajili ya kesho yako. Kwa hivyo mtu ajiandae kwa ajili ya mauti yake. Vile vile tunakuta pia anasema Imam Ali katika kauli nyingine, anasema idha dhaqati sudur fa alaykum bi ziyarati alqubur, mnapopatwa vifua vyenu vinakuwa vimebanika, mna uzito, mna huzuni, mna ghamu na hamu, vimewajaa, vifua vimebanwa, basi fa alaikum bi ziyarati alqubur, nendeni kwenye makaburi, mtakumbuka mauti na mtakumbuka nyinyi pia ni watu wa kusafiri, basi mtapata utulivu. Hayo mambo ambayo yanawasumbua na vifua kubanika, basi vitaondoka, kwa sababu mtajua kwamba haya yanayotusumbua ni ya duniani na yana mwisho wake. Kuna siku ambayo tutaondoka. Kwa hivyo tujiandae kama ndugu zetu walioko wali hapa wamelala, wamepumzika, wameshaondoka kwenye dunia na shida hizi zimewaondoka pia vile vile. Imam Jawad pia vile vile anasema sasa, katika kuweza kujua hakika ya mauti, mauti ni nini? We ukiulizwa mauti ni nini, sisi utasema ni mtu tunaona mwili wake umeoza na nini, umebadilika, ndio mauti labda utaelezea. Lakini hakika ya mauti ni nini? Imamu hapa anaelezea kwa mfano mwepesi mzuri ambao unakuwa ni rahisi kudiriki, hauna mambo mengi ya elimu ya falsafa na mambo mengi. Anaulizwa Imam Jawad, suila anil maut, akasema huwa an-naumu alladhi ya'tikum kulla layla, asema ni usingizi ambao unawapata kila siku, illa annahu tawilul muddatuhu, ila tu ni kwamba usingizi huu ambao unaojiwa, yani ambao sasa ni mauti, muda wake ni mrefu zaidi. La yantabihu minhu illa yauma alqiyama, hataamka kwenye usingizi huu, ataendelea mpaka siku ya Kiyama. Hiyo ndio hali ilivyo. Faman raa fi naumihi min asnafil farah. Sasa anaelezea yaliyoko ndani ya mauti, yani ndani ya mauti yale tunayapata, yani adhabu na raha, pepo na jahannam. Anaelezea ndio tuweze kufahamu kwa kuelezea vile mtu anavolala. Anasema faman raa fi naumihi, basi mtu vile anavyoona kwenye usingizi wake, min asnafil farah, vitu vya kufurahisha, ma la yuqadaru, ambayo vitu vya kufurahisha ambavyo havina mikdari, kiwango cha kupimiwa, fala yuqadaru biqadarin, wa min asnafil ahwal, na vitu vile vya kutisha anavyopata kwenye nini usingizi, ma la yuqadaru biqadari qadaruhu, yani vitu ambavyo kipimo chake pia hamna. Fa kaifa halu farahin fi naum wa wajalin fihi, basi hii hali ya vile ilivyo unavyohisi, unahisi vipi unapokuwa katika hali ya usingizi? Hiyo furaha unasikiaje? Na hiyo hali ya kutisha unasikiaje katika hali hiyo? Basi hiyo, hadha huwa almaut fastaidu lahu, basi hii, haya ndiyo mauti, hiki ndicho kifo. Vile vile unavyoona hali hii unapolala, hali hizo za kutisha na kufurahia, basi hiyo ndiyo hali ambayo iko. Na tunaambiwa katika baadhi ya riwaya ni kwamba kuna watu ambao walikuwa chini ya mtume fulani, yani wafuasi wa mtume fulani. Sasa wakati huo walikuwa hawajui kuhusu akhera, akawaelezea ya kwamba mfanye hivi, mfanye hivi, mtaingia peponi, mtaingia motoni mkifanya hivi. Basi wakataka kujua mfano wa peponi na vipi, akawaambia nyinyi laleni, alafu mtaona. Basi akaomba Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu akawaonyesha, wakajiona hali za furaha na hali za adhabu. Basi walipoamka wakasema tumeota hivi, tumeona hivi. Basi ndio akawaambia hiyo ndio pepo, hiyo ndio hali ya kufa. Mtakapofariki mtakuwa katika hali hii. Hiyo ndio hali ya pepo na jahannam na hali ya kifo. Kwa hivyo mjiandae kwa ajili ya jambo hilo. Pia katika tafsiri nyingine ya Imam Ali alayhi salam ya mauti ni nini? Alipoulizwa, aliulizwa nini kifo, mauti ni nini? Akasema ya kwamba alal khabiri saqattum, mumeangukia mbele ya mtu ambaye ni mjuzi. Sasa mmekuja kwa yule ambaye anajua, kwa hivyo msiwe na wasiwasi, jawabu mtapata. Akasema huwa ahadu thalatha. Sasa hapa haelezei hali moja ya mauti kwa ujumla, anaelezea aina za mauti kwa watu tofauti tofauti. Anataka kutuelezea vifo viko aina ngapi, kwa sababu kifo si kimoja. Kifo kama tulivyoelezea kwenye hiyo hadithi, ile hali kwa wote ni kama kulala, na kuna hali hizo mbili ya kwamba mtu ima una raha au una adhabu na mateso. Hiyo ni kwa ujumla. Lakini sasa watu wanatofautiana katika kufa kwao. Huyu anapokufa ana hali fulani, mwingine anakufa katika hali fulani, mwingine anakufa katika hali fulani. Katika kuondoka kwao wanaondoka vipi? Akasema ya kwamba huwa ahadu thalatha umur, ni mojawapo ya vitu vitatu au mambo matatu. Yaridu alaihi imma bisharatun binaimi al-abad. Huyu anapokufa mtu wa kwanza ni kwamba imma anapata bishara ya kwamba anapata neema ya milele, yani yuko katika raha ya milele, furaha ya milele. Wa imma bisharatun biadhabil abad, kwa adhabu ya milele. Huyu naye anapata, ataishi milele kwenye adhabu. Wa imma tahzinun wa tahwilun, na huyu watatu yuko katika hali sio hii wala hii. Imma tahzinun, anakuwa ni kuhuzunishwa, wa tahwilun, na kutishwa, wa amrun mubham, na jambo ambalo halieleweki, haelewi yuko wapi, anaelekea wapi. La budda la yadri min ayi alfiraqi huwa, ye hajijui yuko katika kundi gani. Anapoondoka hajui mimi nitaingia ni mtu wa motoni au ni mtu wa peponi. Ndio yuko na adhabu na vitisho na nini, lakini hajui yuko wapi. Mpaka baadaye kule mbele ndiyo itakuwa itaainika na kuweza kufahamika ya kwamba yeye ni wa huku au ni wa huku. Sasa hii pia ni kwa ujumla, kuna maelezo zaidi ya kuweza kujua ndani ya mambo haya. Sasa tukichukua kundi la kwanza, kundi moja ambalo ni wale ambao wanaingia peponi au wanakufa wakiwa wanaambiwa ni wa milele, kwa neema ya milele bila shida, bishara nzuri, bisharatun binaimi al-abad. Hii kuna hadithi ambazo zinatuelezea Imam Hassan alayhi salam anaelezea hali ya mu'min anapofariki, yeye anakuwa vipi? Mu'min hasa ambaye ni safi kabisa, kabisa, amekamilika katika imani yake. Hatuzungumzi yule ambaye ana udhaifu katika imani yake, yule ambaye ni muumini kamili. Inasema Imam anasema ya kwamba a'dhamu sururin yaridu ala almu'min idha inqalaba an ad-dunya an dari an-naqd ila na'imi al-abad, wa a'dhamu thuburin yaridu ala al-kafirina idha nuqilu an jannatihim ila nari la tubidu wala tanfad, la tabidu wala tanfad. Hii inaelezea pia, bado ni kwa ujumla. Inasema pia ya kwamba furaha kubwa inampata a'dhamu sururin yaridu ala almu'min, furaha kubwa zaidi kuliko zote. Yani yeye akiwa duniani kuna furaha alikuwa akipata, lakini anapo sasa kuondoka duniani, furaha kubwa kabisa, a'dham kabisa kuliko zote inampata anapoaga dunia. Idhanqalabu ani dunia, wanapotoka kwenye andaril naqdi, wanapotoka kwenye dunia au sehemu ya adhabu, ya balaa. Yani dunia kwake mu'min ilikuwa ni ardhi na sehemu ya balaa na matatizo. Sasa yeye anapotoka huko, anapoingia sasa kwenye nini, anapotoka kwenye dunia anapata furaha ya juu kabisa. Na ama kwa mtu ambaye si muumini, ambaye ni kafiri, wa a'dhamu thuburin, adhabu ambaye au kutofurahia kukubwa ambako anapata huyu alal kafirina au makafiri ni gani? Idha nuqilu an jannatihim, wanapotolewa kwenye pepo yao, ila narin, na kuwekwa kwenye moto, la tabidu wala tanfad, moto huu unachoma, hauangamizi na hauishi. Yani unachoma unachoma, lakini kitu kile akiishi, kinachomeka kinarudi kipya, kinachomeka kinarudi kipya, na pia moto ule hautulii. Sasa huyu kafiri, na ndio hadithi nyingine ambayo inavyonukuliwa inasemekana, inasema ya kwamba kwa madhumuni yake ni ya kwamba ad-dunya jannat lilkafir na lilmu'min sijnun lilmu'min, yani kwa muumini dunia ni jela kwa muumini, na kwa mtu ambaye si Muislamu ambaye ni kafiri kwake ni pepo. Sasa anapotoka huku anakuwa na huzuni kwa sababu ametoka kwenye pepo yake. Ama muumini anapotoka huku anakuwa ametoka kwenye jela na adhabu, kwa hivyo anakuwa na furaha kubwa hiyo. Mtume sallallahu pia vile vile sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ya kwamba
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
bado anaelezea kuhusu hali za muumini katika kufa kwake, kifo kwake kikoje. Anasema ya kwamba ma shubbihat khuruj almu'min min ad-dunya illa mithla khuruj as-sabi min batni ummihi min dhalika al-ghammi wadh-dhulma ila rawhi ad-dunya. Anasema ya kwamba kumefananishwa kutoka kwa mu'min kutoka katika dunia mfano wa mithla khuruji sabi, mfano wa mtoto mchanga anapotoka kwenye tumbo la mama yake, anapotoka kwenye nini, minal gham. Huko dunia tumboni kulikuwa ni ulimwengu wa ghamu, wa nini, wa dhulma na giza, alafu kisha anaingia katika ila rauhi dunia, anaingia kwenye furaha ya dunia. Huko kuna furaha, kuna nini, nashati, kuna vitu vya kumfurahisha. Sasa hiyo ndio hali ambayo vile mtoto hutoka kwenye hayo anaingia, ndio hiyo hiyo hali pia ya mu'min anapotoka kwenye nini, kwenye dunia, anapoingia kwenye nini, kwenye akhera. Na pia anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kwa mtu ambaye ni mfuasi wake, Shia wa Ali Muhammad, mshia wa Mtume Muhammad na ali zake Mtume, wao kifo chao kinakuwa vipi? Kinapendeza au kinakuwaje? Kiujumla, yule ambaye amejisifisha, amejipamba na mahaba ipasavyo ya Ahlul Bait, yeye kifo chake kinakuwa vipi? Mtume salawatullahi wasalamu alayhi anasema, inna ashadda shi'atina hubban lana yakunu khuruju nafsihi kashurbi ahadikum fi yawmi as-sayf alma albarid. Yani anasema kutoka mtu ambaye ni mpenzi wetu, ashaddu shi'atina hubban, yani mpenzi zaidi wetu katika mashia wetu ambao ni shia wetu, akizidisha mahaba zaidi sana, kuondoka kwake, yakunu khuruju nafsihi, kuondoka kwa nafsi yake, kufa kwake, kashurbi ahadikum fi yaumi saif, kuondoka kwake, kifo chake ni kama vile kunywa maji baridi katika siku za jua, siku za asaif, yani siku za sama, wakati jua limewaka kabisa, unapokunywa maji baridi. Basi yeye kuondoka kwake duniani ni kama hivyo. Kifo kwake si kitu cha kunini, cha kuumiza, sio kitu cha kutisha, ni kitu cha kupendeza. Alladhi yantafi'u bihi alqulub, Yani vile maji hayo mtu kunywa maji alafu nyoyo zinatulizwa, ndio hivyo basi anakuja. Lakini hao wengine, wa inna sairuhum la yamutu kama yaghbitu ahadukum ala firashihi kafirun ma kana ka aqarri ma kanat ainuhu yamutu bimautihi. Na ama huyu mwingine anakaa anapofariki ni kama mtu ambaye anakaa kama vile unapomuona mwenzako yuko katika hali nzuri, yeye amelala kitandani, wewe unamuona yuko na hali nzuri, kitu cha kumtuliza, wewe ukawa unamfanyia ghibta. Ghibta yani unamhusudu. Sasa yeye atakuwa akiona mu'min hali hiyo ndio inakuwa yeye atakuwa anamhusudu mu'mini kutokana na hali nzuri anavyokuwa yeye, kuaga kwake, kuondoka kwake, analala akiwa ametulia na anapata utulivu wa macho yake, wa moyo wake. Imam Sadiq alayhi salam aliulizwa kuhusu mauti. Leo tunazungumza tu kuhusu riwaya, mazungumzo ya kando ni machache, kwa sababu tunataka wale ambao wana ujuzi wa mambo haya ndio watuelezee. Sisi hatujaenda kule. Imamu Mtume sallallahu alaihi wa ali wao ndio wanaojua na wanaweza kutuelezea kuhusiana na hali vile zilivyo na mauti hakika yake ni nini. Sasa Imam Sadiq alayhi salam, hapa hadithi hii itatuelezea hali tofauti tofauti ambazo tumejiuliza huko nyuma za mauti, ya kwamba mu'min anakuwa vipi, kafiri anakuwa vipi. Mu'min, kwa nini tunaona waumini hali zao ni tofauti tofauti? Wengine wanakufa katika hali mbaya, wengine wanakufa katika hali nzuri. Kwa nini hizi hali wanakuwa nazo? Sasa imamu anaelezea, anaulizwa sehemu ya kwanza, anaulizwa, anasema, anaulizwa sif lana almaut, tusifie mauti. Faqala, akasema lilmu'min katibi kaatyabi rihin yashummuhu fayanasu bitibihi wayankati'u at-ta'ab wal alam kulluhu. Anasema huyu mu'min kifo kwake kiko hivi, anasema kaatyabi tibin au kaatyabi rihin yashummuhu, ni mfano wa harufu nzuri anayoipata muumini. Yani anapochukua maua kwa mfano, ua analitia kwenye pua lake, karibu na pua lake, ile pumzi inayotoka nzuri, harufu nzuri inayotoka, anapoivuta kwa utamu na uzuri wa harufu ile, anapatwa na kusinzia. Hivyo ndivyo ilivyo kifo, anaelezea. Alafu kisha machovu yote, maumivu yote yanamuondoka, anakuwa katika hali nzuri. Kuna hapa nukta nielezee. Kuna mmoja ambaye alikuwa katika Radud Ahlul Bait, yani wale wasomaji wa Latmia na mashairi kwa ajili ya Ahlul Bait huko katika nchi ya Iran. Yeye alikuwa amesafiri akaenda ziara ya Imam Ali Ar-Ridha alayhi salam huko Mashhad, alafu akawa anarudi na akawa ameingia kwenye ndege. Sasa katika kusafiri, ndege ile ikapatwa na kulipuka na yeye akafariki pale na wengine waliokuwepo pamoja. Sasa baada ya muda, kawaida ni kama nyinyi mnachunguza hali hii huwa inawapata zaidi mara nyingi waumini, hizi hali huwa zinawapata. Mtu akishafariki, kuna mmoja kati ya waumini atamuona labda baada yake na ataweza kujua hali zake pia vile alivyo. Mara nyingi hii ni hali huwa inapatikana, na hata tumefundishwa katika hali unapomuona mtu kama muumini baada ya kuwa amefariki ukakutana naye, unaambiwa umshike mkono wake na chochote kile utakachomuuliza atakwambia na hata kudanganya. Yani hasa umshike katika baina ya kidole gumba, ushike na ushike kabisa sehemu hiyo baina ya kidole hiki cha ishara na kidole cha gumba. Sasa ukishika, alafu uzungumze naye, umuulize, wewe hali zako ilikuwa vipi ulipofariki, ilikuwaje? Hali hizi atakuelezea. Basi yeye mmoja alimuona kwenye ndoto, alafu akafanya vile, akamshika, akamuuliza, akamwambia, hebu tuelezee kifo chako kilikuwaje? Basi akasema ya kwamba mimi nilipofariki, nilipokuwa nimetoka nikiwa kwenye ndege, nilimuona Imam Ridha alayhi salam Amekuja akanipatia ua na nikawa nimeamrishwa ya kwamba nilitie kwenye pua langu ninuse. Basi nilipochukua nikatia kwenye pua langu, harufu ilikuwa nzuri sana kiasi kwamba nikajiona ya kwamba nimepaa, nikatoka katika mwili wangu nikaona nimepaa, alafu nikawa nje ya ndege, nikawa naona ndege yenyewe. Dakika hazikupita nyingi au sekunde chache, nikaona ndege ile imelipuka. Yani kufa huko ndio kufa kwake, yani alifariki katika hali hii. Na ndio hii inakubaliana na hadithi hii vile inavyosema, ni kaatia birihin, ni kama harufu nzuri inayotoka kwenye nini, kwenye ua. Yashumuhu, anayetia kuchukua kuinusa, fayanasu, alafu anapatwa na usingizi, bitibihi, kutokana na harufu nzuri yake, wayankati'u taabu, alafu kisha tabu zinamuondoka, wal alam, na maumivu yote yanamtoka. Mtu anapokuwa labda hata amefanya accident nini, maumivu kabla hajafariki anapata maumivu, anapofariki maumivu yote yanatoka, machungu yote yanatoka, na anakuwa katika utulivu. Ama kafiri anasema vipi? Walilkafiri kalasa'il afai, ni kama vile kuumwa na nyoka, nyoka wanamuuma anapofariki. Waladghil aqarib, na hizi nge scorpion, kuumwa na scorpion hizo mfano wake anapofariki anahisi hivyo, au ashaddu, au pia zaidi ya hivyo. Hiyo ni hali ndogo, lakini kuna hali ambazo ziko. Sasa swali likaja, wakajiuliza, haya ikiwa ndio hali hiyo, lakini tunaona nje mambo tofauti. Qila, akauliza, fa inna qauman yaquluna innahu ashaddu min nasri almanashir wa qardhin bil maqarid wa radhin bil ahjar wa tadawwur al kutub al ariha, yani fil ahdaq. Anasema huyu mwenye kuuliza swali anasema, lakini watu wanasema ya kwamba kufa ni mfano wa nini? Mfano wake ni kama vile kukatwa na misumeno. Mtu anapokufa ni kama kukatwa na misumeno, wa qardhin bil maqarid, na ni sawa na kukatwa na makasi, nyama zako zikawa zinakatwa vipande vipande, wa radhin bil ahjar, na kuponda pondwa kwa mawe, wa tadawuri qutbil ariha fil ahdak, na mfano wake ni kama vile kisiagi, mawe yale ya kusaga, lile dude lake la katikati ambalo lina nini, likawa linaingizwa na kuzungushwa kwenye jicho lako. Imamu akasema, qala alayhi salam, nah kadhalika huwa, hivyo ndivyo ilivyo, lakini ala ba'dhin alkafirina, kwa baadhi ya makafiri, walfajirina, na watu ambao ni waovu wenye kufanya maovu. Ala tarauna minhum man yuafa tilka shadaid, je, lakini hamjaona kuna wengine ambao wanaondolewa hayo mazito, hawapatwi na hayo mazito. Fadhalikum alladhi huwa ashaddu min hadha, basi huyo ambaye katika hao makafiri na hao fujar ambao wanakufa wameondolewa hayo maumivu, huyo adhabu yake ndiyo mbaya zaidi. Yani huyu ambaye anayeteswa hapa na kuumia, unaona hali zake za kuumia, basi huyo ni duni zaidi. Yule ambaye amekosa hayo, basi hiyo ndio mbaya zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hapo analipwa, huko mbele ndio atapata makubwa. Kwa sababu nini? Imamu anasema ya kwamba huwa ashaddu min hadha wa huwa ashaddu min adhabi dunia, na hiyo adhabu yake ni kubwa zaidi kuliko hii adhabu ya dunia, kwa sababu hii ni adhabu ya dunia. Qila lahu, basi akaulizwa, fama lana nara kafiran yushalu alayhi au yashalu alayhi an-naz'u fayantafi wa huwa yatahaddathu wa yadhhak wa yatakallam wa fil mu'min aidan man yakunu kadhalika wa fil mu'minina wal kafirina man yuqasi inda sakarati al-maut. Sasa wanauliza basi, kwa nini basi tunaona wengine baadhi ya makafiri, yeye wakati wa kutokwa hala nazi, anapotolewa nafsi yake, fayantafi wa huwa yatahaddath, huyu anakata roho Na hali ya kuwa anazungumza, mnazungumza naye, wayadhaku, na kucheka, wayatakallam, na anazungumza. Wa fil mu'minina aidan man yakunu kadhalik, na katika waumini kuna watu pia wako hali kama hizo. Wa fil mu'minina man huwa kadhalik wal kafirina, wa fil mu'minina wal kafirina man yukasi inda sakarati almaut. Lakini pia utakuta katika waumini kuna wale ambao wanapata shida, wanateswa katika hali ya kutokwa na roho. Hadhihi shadaid, hizi shadaidi, hizi shida anazipata. Faqala Imam, sasa katika kujibu kwa nini hali ziko hivi, akasema ya kwamba ma kana min rahati almu'min hunaka fahuwa ajilu thawabi wa ma kana min shiddatin fa tamhisuhu min dhunubihi liyarida al-akhira naqiyan nadhifan mustahiqqan li thawabil abad la mani'a lahu dunahu. Anasema ya kwamba yale ambayo yanayompata mu'min huko wakati anakata roho katika raha, fahuwa ajilu thawabi, hii ni thawabu yake, analipwa haraka mapema hapa duniani. Wama kana min shidda, na yale mazito anayoyapata wakati anaaga dunia, anakata roho, fa tamhisuhu min dhunubihi, hii ni kusafishwa kutokana na madhambi yake. Yani madhambi yake anamalizwa hapa, ndio akiingia baada ya kufariki awe hana deni tena, madhambi yake yamesafishwa. Liyarida al-akhira, ili aingie peponi, naqiyan, akiwa safi, nadhifan, akiwa nadhifu, mustahikan li thawabi al-abad, akiwa anastahiki thawabu za milele, kwa sababu akiingia huko tena ni milele. La mani'a lahu dunahu, yani lakini kwa sharti ya kwamba hakuna kizuizi kingine ambacho kilikuwa kinamzuia kuingia peponi isipokuwa hicho, yani hayo madhambi. Wa makana min suhulatin ala alkafir, ama kafiri, mambo yale ambayo yamekuwa kwake ni rahisi, yani anapoaga dunia ana wepesi, unamuona anakufa akiwa anacheka na hana shida yoyote. Fa liwaffa ajra hasanati, ili aweze kulipwa malipo ya mema yake fi dunia, hapa duniani. Huko akhera tena hana chochote. Liyarida al-akhira wa laysa lahu illa ma yujibu alayhi al-adhab, al-iqab au al-adhab, ili ndio aweze kuingia motoni, nini, kuingia huko hana chochote ambacho kinamzuia kuingia motoni. Kama ni mema ameshalipwa, maovu ndio amebaki. Wama kana min shiddatin hunaka ala al-kafir fahuwa imtidadu iqabillah. Ama yule ambaye unamuona ambaye ni kafiri huku duniani, ukimuona anapata adhabu, kwa nini apate adhabu na huko? Anasema hii ni imtidad adhabillah, hii ni adhabu yake inaendelea, kwa sababu yeye alikuwa mema yake ni machache, basi adhabu yake inaanza toka hapa. Hata akiwa anafariki, anafariki pia kwa maumivu, huko pia adhabu kaburini, huko jahannam pia atapata adhabu pia vile vile. Ili iqabillahi lahu baada nafadi hasanati, baada ya kuwa matendo yake mazuri yameisha. Dhalika inna Allaha adlun, hiyo ni kwa sababu ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, la yajur, afanye nini? Afanye dhulma na nini kwa mtu yoyote. Hii ndiyo hali ambayo ipo. Kwa nini? Kwa watu kama hayo. Hii ndiyo hali ambayo tunaelezewa ya nini, ya watu katika kufa. Kwa hivyo tunaelewa kwa ufupi ya kwamba hali za watu ziko tofauti tofauti, lakini kwa mu'min hali yake ni nzuri. Na mu'min kitu ambacho anahitaji ni kujitahidi, kujiandaa, kujitayarisha kwa ajili ya akhera na kwa ajili ya siku zake za huko. Mu'min ikiwa atakuwa na madhambi atasafishwa ima hapa duniani na huko akhera atakuwa hana hesabu. Na wengine kulingana na vile hadithi pia zinasema zingine ni kwamba kuna wengine adhabu zao zinakuwa haziishi hapa duniani, hata baada ya kuadhibiwa hapa hapo kaburini, yani katika kufa kwake kaburini kuna baki bado ana adhabu zingine, na ndio sababu unakuta huko hali yake hajijui. Kuna wengine wanasafishwa mpaka ndani ya kaburi, adhabu kali. Kuna wengine la, adhabu zile zinaendelea mpaka siku ya Kiyama. Madhambi yake yalikuwa mengi, Na huko miaka ndio inategemea maovu yako. Kuna watu ambao wataishi miaka na miaka bado wanaadhibiwa, ndio waweze kusafishwa, ndio mwisho waingie peponi. Na ndiyo sababu mu'min anatakana ajitahidi kufanya mema, ndiyo hali zake zile ziwe sawa. Lakini kwa ujumla mu'min ambaye amejitakasa, ambaye amejichunga, ambaye ni muhibbu wa ahlul bait, yale mahaba pia yanamnusuru mtu vile vile. Hii hali itakuwa haimpati hofu, haitampata. Kifo chake kitakuwa ni chenye furaha na kitakuwa si chenye kutisha. Na ndio sababu unakuta Karbala tunapoangalia tunakuta wale ambao walikuwa wameonyesha mahaba yao ya Ahlul Bait pasavyo, walikuwa hawana hofu na mauti. Ndio tunampata kijana kama huyu mdogo Qasim anasema ya kwamba mauti, almautu ahla min alasal, kwake mauti ni matamu kuliko asali. Yani katika kuwapenda Ahlul Bait, katika njia ya Ahlul Bait, kifo kwake si kitu cha kutisha. Na muumini yule ambaye kweli amependa Ahlul Bait, amejitolea na amejiepusha na hali za maovu na nini, na anatekeleza wadhifa wake, basi hali yake ni hiyo. Kundi hili la maovu, waovu wakina Yazid, walikuwa wakitumia mauti kama silaha ya kuweza kuwatisha na kuwarudisha wale watu ambao walikuwa ni wanapigana katika kundi la Imam Ali, Imam Hussein. Bali pia Imam Hussein walijaribu kumtisha, lakini walikuwa hawajali. Abul Fadhl al-Abbas akizungumziwa wanamtisha, anasema mnanitisha kwa mauti eh? Kifo si kitu cha kutisha kwetu, hiyo sio silaha ya kutumaliza. Na ndiyo sababu Waislamu waumini siku zote ushindi wao mkubwa ni kwa sababu ya kuwa mauti kwao si kitu cha kutisha, bali ni kitu cha ni nini? Ni kama hadithi vile inasema pia, mauti ni tuhfatul mu'min, ni zawadi ya mu'min, na ni hali nzuri pia kwa mu'min anapotoka duniani anaingia kwenye ulimwengu ule mwingine. Hakuna raha kama hiyo. Sasa mtu hawezi kutishwa na kifo. Kuna waliokuja wakati Imam Hussein akiwa njiani akikutana na watu kuwauliza kuhusu hali ya Al-Kufa. Njia waliokuwa wakitumia ni ya kumtisha na kujaribu kuzungumza kuhusu kifo. Anasema, wakisema kwa mfano, inna nnasa qulubuhum ma'aka wa suyufuhum alayk, ya kwamba watu nyoyo zao ziko pamoja nawe, lakini suyufuhum alayk, lakini mapanga yako yako juu yako yatakupata. Wa aina tadhhab, wewe unaelekea wapi? Ila baladin kutila fihi abuk, unaenda kwenye nchi au mji ambao baba yako aliuawa Imam Ali. Wa ghudira fihi akhuk bi akhik, na ndugu yako pia alifanyiwa khiana. Huko ndio unaenda, sio sehemu ya kwenda. Yani wanamtisha hivi kudhoofisha nini dhamiri yake na kumtisha mambo ya kifo, yani utafanyiwa kama vile baba yako alivyofanywa. Lakini yeye alikuwa hajali, aliwaonyesha. Bali hata katika khutba alipozungumza na masahaba wake, baada ya kuzungumza na kuambia kwamba haki haitekelezwi na nini mambo kama haya, na mu'min anachukizwa kiasi cha kwa yuko tayari anatamani kukutana na Mola wake, basi na kumalizia kwa kusema inni la ara almauta illa saada, mimi sioni kifo isipokuwa ni saada, ni mafanikio, kuingia katika mafanikio. Wal hayata ma'a dhalimina illa barama, na maisha kuishi duniani pamoja na madhalimu si kitu kingine ila ni nuksi, yani ni kinyume cha mafanikio. Huo ndio msimamo wake kuhusu mauti. Katika safari, wakiwa katika sehemu fulani, Imam Hussein alayhi salam alifika sehemu akawa kila dakika anasema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kila sehemu akisonga anasema inna lillahi, akikariri hivi mpaka mwanawe ambaye alikuwa karibu naye ambaye ni Ali Akbar akamwambia baba yake, ya abata, ewe baba, araka la araka Allahu makruhan, Mwenyezi Mungu akuepushie na mambo yenye kuchukiza, yenye kukerehesha, yani kuna nini? Ndiyo Imam akamwambia, Ya kwamba nimepatwa na usingizi kidogo. Inni raaitu asaa, yani nimelala kidogo nikaona sasa hivi dakika chache. Raaitu hatifan, nilimuona mtu mtangazaji anatangaza akisema, yakulu, huku anasema innal qauma yasirun, anasema ya kwamba watu wanasafiri wanatembea, walmanaya tasiru khalfahum, na hali ya kuwa kifo kinafuata nyuma yao kinawafata. Faalimtu annaha nu'iyat, anna anfusana nu'iyat, nikajua ya kwamba annaha nuhufusuna nu'iyat, nikajua ya kwamba ni nafsi zetu ambazo zinaombolezwa hapa, yani kwamba tayari siku zimefika za kuondoka. Basi Ali Akbar alisema vipi? Tuone msimamo wake kuhusiana na mauti na kuhusiana na hali yake yao vile walivyokuwa. Akauliza baba yake, abatahu awalasna ala alhaq, anasema je, hatuko kwenye haki? Mambo ya kuwa tumeombolezwa kifo sasa sio kitu cha kutisha, lakini muhimu ni kwamba je, tuko kwenye haki? Imam akamwambia walladhi ilaihi masiru alibad, ninaapa kwa yule ambaye maishilizio ya waja wake yako mikononi mwake. Ni kweli sisi tuko katika haki. Basi kauli yake akasema, idhan, basi la nubali, hatujali kamwe, in annamuta muhikin, anasema basi mimi hatujali maadamu tunakufa tukiwa tuko katika haki. Kitu muhimu ni hicho. Kifo si cha kutisha, muhimu ni uko katika haki. Alafu katika riwaya nyingine anasema hatujali awaka almautu alaina au wakana alai, yani sisi hatujali kifo kituangukie au sisi tukiangukie, maadamu tuko katika haki basi hatuna wasiwasi wowote. Imam wakati huo akafurahishwa na kauli ya mwanawe, akamwombea Mwenyezi Mungu, akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu akulipe mazuri kutoka kwa baba kama vile mtoto analipwa na baba yake mazuri. Sasa huyu mtoto ambaye ni Ali Akbar, kwa kweli alikuwa ni mtoto ambaye ni mpenzi, ni kipenzi cha baba yake, bali si kipenzi tu cha baba yake, ni kipenzi cha wote ambao ni Ahlul Bait. Na ilipofika siku za Ashura, katika siku hiyo, baada ya kuwa watu wote wameaga ambao ni masahaba, mtu wa kwanza kutolewa muhanga alikuwa ni mwanaye. Imam alitaka kumtoa mwanawe kama vile nani Nabii Ibrahim alipotoa mtoto wake Ismail, na yeye alijitayarisha na akawa amemwandaa, akamvisha nguo, akamtayarishia na farasi, na ikawa mtoto wake atatoka kwenda kupigana, Ali Akbar. Wale dada zake akina Bibi Zainab na mama yake alikuwa akiitwa Leila, walikuwa katika hali ya kusikitika wanapoona hali ile ya kwamba huyu mpaka aondoke. Basi walimshika na wakawa wamemkwamilia, yani hawataki kumwacha. Ikawa imamu akawa amemchukua akaja akamtoa pale na kumtenganisha, kwa sababu ilikuwa ni hali ya kweli ya kuhuzunisha, hawataki kutengana naye na ni lazima aondoke. Na imamu yuko tayari, amejitolea, amesalim amri kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba na yeye pia atoe watoto wake katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hakutaka ya kwamba yeye afe na watoto pia wasife katika njia hii ya kutetea dini ya Mwenyezi Mungu. Basi kijana walipokuwa wakiagana, ilikuwa ni hali ya kuhuzunisha. Imamu alipoangalia, pamoja na kuwa yuko tayari, lakini moyo unauma. Mwanzo akiangalia sababu ya kuuawa ni hawa madhalimu ndio wanaofanya hali hii itokee, ya kwamba inabidi watengane na watoto wake na wapenzi wake. Yeye akaomba dua kwa Mwenyezi Mungu kwa kusema, Allahumma kun anta shahid alaihim, ewe Allah, kuwa wewe ndiyo shahidi juu ya hawa watu. Faqad baraza ilaihim ghulamun ashbahu nnasi khalqan wa khulqan wa mantiqan bi rasulillah, basi ametoka kijana ambaye anayefanana sana tabia na umbile na sauti kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa kunna idha ishtaqna ila nabiyika nadharna ilayhi, na sisi tulipokuwa tukitamani kumwona mtume wako na kumwangalia, basi tulikuwa kimwangalie huyu mtoto. Alafu kisha akapaza sauti na kumwambia, yabna Saad kata Allahu rahimak kama kata'ta rahimi. Mwenyezi Mungu akamwambia ya ewe Saad ya kwamba Mwenyezi Mungu akate kizazi chako kama vile ulivyokata kizazi changu. Basi Imam ikawa basi inabidi watengane na mwanawe. Mwanawe akamwaga akamwambia, nenda ukamwage mama yako. Basi akamwaga mama yake na wengineo, na akatoka huku na farasi zake na farasi yake na kwenda kupigana. Ali Akbar ametokana na kizazi cha Imam Ali alayhi salam. Alikuwa na ushujaa wa Imam Ali, alikuwa na ujuzi wa vita wa Imam Ali. Inasemekana baadhi ya wenye kunukuna wanasema ya kwamba yeye katika kupigana alipigana na huku vita vya ajabu mpaka kiasi cha kwamba walishangaa wakifikiria kwamba Imam Ali ameshuka leo, amerudi katika uhai wake. Katika kupigana alifanya akitumia mbinu tofauti tofauti, akipanda juu ya farasi, farasi anakimbia huku amesimama juu, mara akijizungusha chini ya farasi na kurudi kwa upande wa juu, huku akikimbia na huku akikata. Alipigana kwa ushujaa sana kiasi ya kwamba inasemekana aliua watu 200. Lakini mama yake alikuwa ameketi, kama nukuu nyingine inavyosema, mama yake Leila, Imam katika hema, Imam alikuwa akiangalia. Mama hana nguvu ya kuangalia mtoto wake, hana nguvu ya kuweza kuona vita vinavyoendelea. Yeye alivyofanya, alikuwa akimwangalia Imam Hussein kwenye uso wake, anaangalia hali vile inavyobadilika. Mara Imam Hussein anatabasamu, anamuuliza, he, vipi hali? Anasema ndio, mwanao hivi amempiga mtu fulani, amefanya kitu fulani. Mara sura Imam ikabadilika, akamuuliza kuna nini? Mtoto wangu ana hali gani? Akamwambia kwamba sasa hivi anakumbana na mtu ambaye anahofiwa ya kwamba anaweza kumfanyia kitu kibaya. Basi akamwambia nenda ukaombe dua, ukamlilie Mola wako, mtoto wako aweze kumshinda huyu mtu. Basi mama yake akaingia na akawa naomba akisema, bighurbati Abu Abdillah biatashi al-Hussein, kwa ghurba ya Imam Abu Abdillah na kwa ukiu cha Imam Hussein, basi mnirudishie mtoto wangu kama vile ulivyomrudisha Yusuf kwa baba yake. Sasa yule mtoto akapata nguvu, akaweza kumuua yule mtu, na akaja akiwa ameshika kichwa chake yule mtu aliyemuua ambaye ni shujaa katika mahao maadui. Hali alipofika, mtoto kawaida anapofanya kitu kizuri huwa anataka zawadi kutoka kwa baba yake. Basi alipokuja akamjia baba yake na kumwambia, baba, hakika kiu kinaniua na uzito wa hizi chuma umenizidi, basi nipatie angalau kinywaji kidogo ndio niweze kurudi niweze kupigana na hawa watu na maadui hawa. Basi baba yake atasema nini? Hebu fikiria, atajibu nini baba yake? Baba yake akasema ya kwamba, huku akaanza akalia, huku akisema ya kwamba mwanangu, nitakutolea maji wapi? Inasemekana pia ya kwamba Imam alitoa ulimi wake akamwambia, chukua ulimi huu angalau huenda upate tone la mate huenda. Lakini alipochukua ulimi ule kutia kwenye mdomo wake, mdomo ulikuwa, ulimi wake ulikuwa umekauka kama kuni, hauna maji yoyote, umekauka kabisa. Na watu ambao wamewahi kupatwa na hali ya kiu, hususan wale ambao wana ugonjwa wa figo, maji wakikosa, wanajua hali kama hii vile mtu anapopatwa, anapokauka Maji hana, mate hana. Hii hali ndio ilivyokuwa. Basi ikawa akamwambia, tulia kidogo, inshallah utakutana baada ya muda kidogo, utakutana na Mtume na atakunywesha babu yako maji na kiu kitakwisha. Akamwambia, nenda ukazungumze na mama yako. Mama yako yuko sasa hivi yuko katika hali mbaya, sasa hivi hajijui kutokana na hali yako. Yeye akaenda na kuzungumza na mama yake na kumtuliza na kumpa moyo. Basi mama yake alipomuona kidogo akatulia. Alafu basi akaja akamwaga tena baba yake ili aweze kurudi kwenye uwanja. Kijana katika hali hii wakakumbatiana na baba yake kiasi kwamba kilio kilizidi na wakawa ni kama wamepotea wanafahamu kutokana na hali hii. Alafu ikawa ndio kuaga mwisho, alafu akaondoka. Yeye alipoenda aliwatawanya wale pande mbili, kwa kila mmoja anapoingia wanatawanyika, ni kama wanyama ambao wamekimbizwa na simba. Yeye katika kupigana, kuna mmoja ambaye alikuwa akiitwa Murra ibn Abdi ibn Munkidh al-Abdi, akasema ya kwamba mimi ni lazima nitamuua huyu mtoto. Akatoka akawa amejificha kwenye sehemu, lakini yule alikuwa hana habari kinachoendelea. Mara akampiga kwenye kichwa chake Ali Akbar, akawa damu zinamtoka kwenye kichwa, akawa haoni. Basi akajishikilia kwenye mgongo wa farasi. Farasi naye kwa bahati mbaya akamuingiza mpaka kumpeleka mahala ambapo adui walikuwa. Basi waweza ukafikiria hali ambayo iliyokuwa. Basi alikatakatwa vipande vipande, alikatakatwa vipande vipande kiasi kwamba akamwita baba yake, ya abati alaika minni assalam adrikni. Baba yake aliposikia mtoto wake anaitana, basi akaja mbio mpaka kumfikia, lakini huyu mtoto wake tayari alikuwa ni vipande vipande, alikuwa mwili wake umekatakatwa iraban iraban, alikuwa atashikwa vipi? Hata yeye alipomchukua kumpeleka kwenye hema, alikuwa huku akimbeba vipande vinaanguka kutokana na hali ambayo alikuwa amekatakatwa. Akampeleka huko, ikawa ni msiba na kilio kwa wanawake wa nyumba ya Mtume. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin.